Subhanahu wa Ta'ala zimteremkie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hatuna budi kutoa shukrani kubwa kwa shughuli hii ambayo ipo katika kipindi muwafaka, eneo muwafaka na pia katika wakati muwafaka. Hatuna budi kuleta shukrani kubwa kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini hususan kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein pamoja na watendaji wake wa serikali yake. Lakini kikubwa zaidi shukurani ziwaendee viongozi wa mkoa akiwemo mwenyewe mkuu wa mkoa. Ama hii shughuli kwa kweli imeleta faraja, kwa sababu wengi walio hapa ni watu wa aina tofauti. Wapo walimu, wapo maimamu, wapo watu wa mahitaji mengine, na hawa wote kuna uwezekano mkubwa leo wa kupata hii nafasi ya sadaka hii. Kwa hiyo kitendo hiki kwa kweli vimefanyika na vingi huko nyuma, lakini hiki kidogo kimeleta sura nzuri kabisa, na tunaiomba serikali iendeleze kitendo namna hii. Mheshimiwa, na kwa niaba ya wenzangu tuko tayari kupokea hii sadaka, na wengine tayari na wameshapokea misahafu na mengineyo, na tuliobaki tuko tayari kupokea, ila tu wafadhili wajue kwamba sisi wahitaji tuko wengi. Kwa hiyo tuseme huu ni mwanzo tu, lakini tunawaomba huko basi wapige debe, waone kwamba mkoa wa Kaskazini una watu wana mahitaji mengi kuhusu masuala ya misaada. Kwa hiyo sina mengi, natoa shukrani kubwa kwa serikali pamoja na hawa wafadhili waleta mambo haya. Allah wabariki wao, serikali kwa ujumla, adondoshee nusi na matatizo mengine, tuwe katika mwafaka mmoja katika kupokea na kutumia mambo yote ya maendeleo ya Zanzibar. Asalamu alaykum.
It's a very big pleasure for me to be in that amazing island. We are, as Turkish company, Iris Azer, here to make this beautiful island better for you, as you deserved. And we are in holy month Ramadan. In the meaning of that holy month Ramadan, I wish all the best for you and Ramazan Kareem. And at the end of my speech, actually, I would like to forward my special thanks to Honorable Vice President of Zanzibar, Mr. Hemed Suleiman Abdullah, to come and to give this day more valuable for us. It's very big appreciation for us. And also Honorable Regional Commission, the North Region, Mr. Hatib Hayub. Okay, sorry for the pronunciation. You know, give it. That's I'm very excited for my first weeks. So thanks to all. Asante.
Anasema ni mara yake ya kwanza kuwa katika nchi ya Zanzibar, na ana furaha kubwa sana kuwa katika island hii, kisiwa hiki ambako ni kizuri sana, na yuko hapa akiwakilisha kampuni ya Iris Aser ambao wamepewa jukumu la kujenga barabara za Zanzibar na kuifanya Zanzibar iendelee kupendeza zaidi. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anafurahi kujumuika nasi na kujumuika pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, pamoja na Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub, kujumuika nasi katika tukio hili ambalo ni zuri na la tukio lilokuwa bora katika mwezi huu. Kwa Kwa hiyo ana furaha kubwa sana kujumuika nasi. Anasema asanteni sana kwa kuja, na anapenda kuwashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Pili, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub kuwa nasi katika tukio hili. Asanteni sana.
Tutie peponi kwa sote, na Mungu atupe kila la kheri kwa sote. Inshallah Mungu ataibariki nchi yetu ya Unguja na Pemba na nchi zote za Waislamu. Mungu saumu yetu atukubalie saumu yetu, tuwe pamoja na mitume, tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka peponi. Na wazee wetu hawa tumewaweka na watatutumika na tunawaombea dua, inshallah nchi yetu iwe baraka. Mwenyezi Mungu tujaze kheri na wageni wetu waliokuja sana, na tupendane, tujuane, tufahamiane, na inshallah rabbana innaka samiu duai taqabbalu llahi duai waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minkum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa khatam alanbiyai walmursalin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah Mungu akuweke.
Asante sana.
Inshallah Mungu akuweke.
Amen.
Mashehe wetu, walimu wetu wa madrasa, maimamu wetu, wana Kaskazini, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Niungane na wenzangu wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutujalia uhai na uzima, lakini pia tukaweza kukutana hapa eneo la Mkokotoni jioni hii. Inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kushukuru uongozi wa mkoa wa Kaskazini chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa wilaya na wasaidizi wao wote kwa kunialika rasmi kuja kujumuika na wananchi wenzangu katika shughuli hii kubwa na muhimu sana. Inshallah nakushukuruni sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipa. Lakini kwa dhati kabisa nawashukuru sana wafadhili wetu, kampuni yetu hii ya Iris Access ambayo wameamua kuingia ile social commitment ya kuja kutusaidia jamii yetu katika mkoa wa Kaskazini. Tunakushukuruni sana. Thank you very much. We appreciate for your maximum support. Jambo jingine, kwa kweli msaada huu ni mkubwa sana. Tofauti na walivyosema kama ni msaada mdogo, huu msaada ni mkubwa, na kwa kweli juhudi yao tunaithamini sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee pale palipopungua, na inshallah waendelee kusaidia Waislamu wengine katika maeneo mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi na la kufurahisha zaidi, shughuli hii ambayo tunaifanya tukiwa tunaendeleza ule mwendelezo wa rais wetu, maelekezo yake ya kuangalia makundi maalum, makundi mbalimbali haya. Na mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, kukushukuruni sana kwa kuzingatia makundi yote katika mgao huu. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda, tumewakabidhi makundi mbalimbali kwa uwakilishi ili kila mmoja inshallah anufaike na sadaka hii ambayo wenzetu wameitoa. Niwaombe sana Waislamu wenzangu wote ambao tumepata fursa hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, lakini pia kuwaombea dua wenzetu hawa ambao wametoa mchango huu ama msaada huu, ili Mwenyezi Mungu awabariki zaidi na waendelee kufanikiwa siku hadi siku, ili waweze kutoa zaidi ya hichi ambacho wamekitoa. Lakini msaada huu kwa mkoa wa Kaskazini na kwa Zanzibar kwa ujumla una thamani kubwa sana, lakini pia unaleta upendo baina yetu. Leo naamini tumekusanyika hapa, Watu wa makundi mbalimbali, watu wa maeneo mbalimbali, lakini hata watu wa rika mbalimbali, hata wanasiasa, vyama vyetu tumeweka pembeni, tumekuja kama Waislamu, lakini tumekuja kama wananchi wa mkoa wa Kaskazini ambao tuna umoja baina yetu ya kuhakikisha tunashirikiana katika shughuli hii muhimu. Na kupongezeni sana wana Kaskazini kwa umoja huu ambao mmeuonesha. Na endeleeni kushikamana, kusaidiana, kupendana katika maeneo yote ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Wito wangu kwenu, msaada huu ambao tumeupata, tuendelee kushirikiana na wenzetu ili uweze kukidhi yale mahitaji ambayo tutaendelea kuyatumia. Lakini pia isiwe mwisho kwa sisi watu wengine wote ambao tuna nafasi hata ndogo, basi tuendelee kuwasaidia. Kwenye makundi haya wametajwa makundi mbalimbali. Wakati katibu tawala mkoa anawataja makundi, alisisitiza hapa, anaambia Mheshimiwa Makamu wa Pili, huyo anayekuja ni mjane, ana watoto wawili, ana miaka 19. Ile alikuwa hanaambii mie peke yangu, alikuwa anatuambia sote. Huu ni ujumbe hasa kwa sisi kina baba. Basi watu kama hawa naamini wako ambao vijana hawajaoa hapa, lakini wako ambao tumeoa lakini tuna mke mmoja, lakini wako ambao wanawake wawili. Bado nafasi ile tuna uwezo wa kuongeza tukawastiri hawa kina mama wenzetu. Na kina mama msinune, maana saa nyingine kina mama wale wake zetu wakisikia hivyo wasema huyo ataka kuongeza wa pili, sasa ataka kunitafutia baa. Hawa kama hatukuwastiri hawana pahala pengine pa kustirika. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kaskazini na maeneo mengine yote, basi inshallah tuwastiri hawa wenzetu. Lakini na yale makundi mengine pia nichukue nafasi hii kuwaomba sana tuendelee kuwasaidia. Tuna watoto mayatima, tuna walemavu, tuna wazee, tuna wajane, tuna watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo kwa namna zote tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, lakini tuhakikishe kwamba tunaendelea kuishi kwa upendo mkubwa na mashirikiano makubwa ndani ya mkoa wetu, lakini ndani ya jamii yetu ya Zanzibar kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kukuombeni tena mashehe, walimu wa madrasa na wananchi nyote, tuendelee kuiombea dua nchi yetu. Upendo huu ambao umetukusanya hapa leo, hii ni hazina kubwa sana. Amani hii ambayo imetukusanya hapa ni hazina kubwa sana. Leo tulipotoka msikitini kule tuliamua kutembea, hata gari hatukupanda. Tukasema tuacha tuoke hapa, tutembee mpaka waliko wananchi. Na tumekuja bila ya bugza na wananchi wetu tumeshirikiana nao vizuri sana. Kwa hiyo yale maneno ambayo Mheshimiwa Rais anayaeleza kila wakati na sisi wasaidizi wake wa ngazi mbalimbali tunayaeleza, na kuombeni sana wana Kaskazini, tuendelee kushikamana. Nilimsikia pale shekhe wetu aliyokuja kutoa shukurani, mzee wetu, jina nimenisahau, Bwana Haji Haji nimeambiwa, ameeleza maneno mazuri sana, na mimi nataka niyatumie maneno yale kwamba tunayatekeleza kwa vitendo ndani ya nafsi yetu kwa utekelezaji wa mashirikiano na mshikamano ndani ya mkoa wa Kaskazini.
Kuona
Jambo lile litatupa faraja, jambo lile litatuongezea upendo na mshikamano baina yetu na kuhakikisha kwamba wananchi sote tunaishi kwa furaha, kwa salama, lakini kwa mashirikiano makubwa sana. Niendelee kuwashukuru sana wananchi nyote ambao mmejumuika nasi hapa. Niendelee kuwashukuru sana wafadhili wetu kwa msaada mkubwa ambao wameutoa, na niwahakikishie tutaendelea kuwapa mashirikiano. Hawa tutakuwa nao, tumewapa ujenzi wa barabara kilomita almost 275.9 Zanzibar nzima. Kwa hiyo watakuwepo, tutaendelea kuwa nao na wao tutawashajihisha waendelee kuzungumza na wenzi wao, wazidi kutusaidia ndani ya Zanzibar, lakini ndani ya mkoa wa Kaskazini. Basi baada ya kusema hayo, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Wazee, vijana, watoto wote tuko hapa. Mimi nikushukuruni sana, nikutakieni kila la kheri. Zoezi hili naamini litaendelea vizuri na kwa salama, na inshallah litaendelea kwa mafanikio makubwa sana. Niwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu aturejeshe nyumbani salama, lakini pia atuwafikishe tumalize saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani, na inshallah tuingie katika miezi mingine tuweze kuendelea na shughuli za kijamii lakini na za kidini kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara nyingine tena pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, na kushukuruni sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipa, na mimi inshallah nimefarijika sana kuja kuungana nanyi katika shughuli hii. Nawashukuru wale wote waliofanikisha kwa namna moja ama nyingine shughuli hii. Mwenyezi Mungu atawalipa kheri na atawalipa ujira unaostahili.
Riziki Hamisi, natokea shehia ya Mkokotoni. Kikweli msaada niliopata utanisaidia mingi. Kama naishi na dada zangu pia ni wajane nyumbani, pia yatanisaidia mingi kama kukula na wenzangu nyumbani, majirani pia kama wapo pia nitawapa. Kadha nawashukuru sana. Pia hivyo nawashukuru tena nawashukuru. Mungu awajalie wawe na imani hiyo hiyo.
Mkoa wa Kaskazini Unguja umeanza na utaratibu wa kuwa na tamasha, utaratibu ambao moja ya mambo ambayo tuliomba kama nilivyoeleza ni kuomba wananchi, wawekezaji na wadau mbalimbali watusaidie kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kutokana na hali zao. Msaada uliogaiwa leo punde tu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ni msaada unaotoka kwa kampuni ya Iris Esa, kampuni ambayo kama ilivyoelezwa ni kampuni inayojenga barabara za ndani za kilomita 275.9. Wametusaidia wastani wa dola 20,000 ambazo zina thamani karibu ya milioni 46 na kidogo. Fedha hizo awali zililenga kutengeneza package 750 za bidhaa mbalimbali. Ndani yake kuna bidhaa karibu 7 mpaka 8 kutegemeana. Kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, kuna tende, kuna tambi, kuna njugumawe, vile vile kwa baadhi wamepata kunde na kadhalika. Kwa hiyo zaidi ya item 7 mpaka 8 kwa kila package imeweza kupata. Mzigo ule una wastani wa tani 20 ambazo zimeweza kununuliwa. Tani 20 hizi ndizo ambazo zinagawiwa kwa wastani wa nyumba 1000. Baada ya mgao tumeona tumepata zaidi ya 750 tulizolenga awali. Vile vile wako baadhi ya wafadhili wengine wametuongezea msaada ndio wa zile nyumba 400 nilizozitaja. Kwa hiyo ndio maana unakuta tuna wastani wa zaidi ya tani 20 na tulitoa tani 75 pale Mahonda kwa nyumba 2600 tulizozilenga mwanzo, lakini nako tuligusa wastani wa kaya 6400 na leo tunagusa kaya wastani wa 1400 na bado wako watu wengine ambao wana nia ya kuendelea kutuchangia kwa ajili ya kuendeleza wananchi wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Jambo hili ni jambo la wajibu wetu kama viongozi, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunao wajibu wa kuona kwamba tunawasimamia na kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata misaada mbalimbali, kuweza kuwaunganisha na wale wanaotoa misaada, dhamira ikiwa ni ile ile ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaishi maisha bora na mazuri zaidi. Na kwa sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea sikukuu, basi anafunga Ramadhani kwa utulivu na anafanya sikukuu ya Idi akiwa katika hali ya furaha. Kwa hiyo na sisi wana mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wakiwemo TIRA, Mimi na Wewe Foundation, pamoja na baadhi ya taasisi kama nilivyokwisha kueleza, tumeungana kuona kwamba tunakwenda kuwagusa wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata sadaka katika namna na nyanja mbalimbali.
Kwa jina naitwa Machano Fakiali, ni mwalimu wa Madrasa Arafa iliyopo Gamba.
Unazungumziaje leo sadaka hii iliyotolewa na viongozi kwa watu wa Kaskazini?
Sadaka ni nzuri na natoa maelekezo kwa wakuu Wasiache kutoa, waendelee kutoa masuala kama haya, kwa sababu mambo ya sadaka yana fadhila nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kwamba mfano wa sadaka ilikuwa nzuri ni kama chembe moja ya mtama au ya muhindi unavyoipanda inatoa mashuke 100, na kila shuke moja lina chembe 100. Kwa hiyo kwamba malipo yake yanakuwa makubwa zaidi, kila ukitoa malipo yanakuwa makubwa zaidi inshallah.
Unawaambiaje sasa hawa shukrani zako?
Nawashukuru hao Iris kwa msaada wao huu, wasikomeshee mwaka huu tu na wasikomeshee hapa tu, wapite kwenye vijiji waone mandhari ya watu walivyo kwa ujumla wako vipi, ili waweze kuwasaidia zaidi.